Zifahamu dalili hatari za magonjwa unazopaswa kuzijua. Imeandaliwa na Dr. Mandai. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Watu wengi wana tabia ya kupuuzia baadhi ya dalili zinazojitokeza kwenye afya zao bila kujua chanzo cha dalili hizo. Naomba ifahamike kuwa tabia hii ni hatari sana kwa sababu matatizo yote makubwa ya kiafya huwa yanaanza na dalili ndogo ndogo ambazo wengi wamekuwa wakizidharau. Leo nitaeleza baadhi ya dalili mbalimbali zinazojitokeza kwenye afya zetu, japo zinaonekana ni ndogo, lakini hupaswi kuzifumbia macho kwa sababu zinaashiria tatizo fulani kwenye mwenendo wa afya kwa ujumla. Dalili ya kwanza ni udhaifu wa kwenye miguu na mikono kunakoambatana na ganzi. Ikiwa sehemu za mikono na miguu zinazodhoofika zinakosa nguvu na kupata ganzi, na hasa zikitokea hadi usoni, inaweza kuwa ni dalili ya kiharusi, na hasa kama hali hii inatokea upande mmoja tu wa mwili. Sambamba na dalili hizo, kiharusi pia huambatana na dalili ya kuishiwa nguvu. Unapotembea unapata kizunguzungu na kushindwa kutembea vizuri. Nikukumbushe tu mtazamaji, kiharusi ni ugonjwa unaosababishwa na matatizo ya usambazwaji wa damu kwenye ubongo kutokana na kuziba au kupasuka kwa mirija inayosambaza damu kwenye ubongo na kusababisha chembe-chembe za damu kufa. Kiharusi ni moja maradhi yanayoongoza kusababisha vifo vya ghafla kwa miaka hivi karibuni. Hivyo, pata msaada wa kitabibu haraka ikitokea unapatwa na dalili hizo pamoja na zingine kama kutoona vizuri, maumivu makali ya kichwa, kuhisi kuchanganyikiwa au kupata shida unapozungumza. Dalili nyingine ni maumivu ya kifua. Maumivu yoyote ya kifua na hasa yanayoambatana na joto kali na kutokwa na jasho, upumuaji wa shida na hata kichefuchefu yanapaswa kutafutiwa ufumbuzi wa kitabibu haraka. Maumivu ya kifua yadumuyo kwa muda mrefu yanaweza kuwa ishara ya maradhi ya moyo au shambulio la moyo, na hasa kitokea wakati wa kufanya mazoezi au hata shughuli yoyote inayofanya mwili utumike. Lakini pia maumivu ya mara kwa mara ya kifua yanaweza kuashiria tatizo lingine tofauti na moyo, kama kuganda kwa damu kwenye mapafu au mzunguko wa damu kutokuwa sawasawa kwenye mapafu. Ukibaini dalili hizo, nenda kamuone haraka mtaalam kwa ushauri wa kitabibu kama hali hiyo inajirudia mara kwa mara. Lakini dalili nyingine ni mkojo unaoambatana na damu. Yapo matatizo mengi ambayo yamezoeleka yanaweza kusababisha kutoa mkojo uliochanganyika na damu, kama maambukizi kwenye njia ya mkojo na baadhi ya maradhi ya zinaa kama yatakuwa yamedumu kwa muda mrefu bila tiba. Kama unatoa mkojo uliochanganyika na damu ukiambatana na maumivu ya mgongo au chini ya kitovu, ni ishara unashambuliwa na baadhi ya maradhi ya figo, na hasa uwapo wa mawe madogo kwenye figo ambayo kitaalam yanaitwa kidney stones. Tatizo hili hutokea wakati mawe hayo yanayotengenezwa na kujikusanya kwenye figo baada ya mkojo kuchujwa. Yale mabaki ya mkojo hutengeneza mawe hayo yatokanayo na ile chumvi chumvi. Hulazimika kutoka kupitia njia ile inayotumika na mkojo, kutoka kwenye figo ndani hadi kwenye njia ya mkojo ya nje iliyoambatana na via vya uzazi. Hivyo kupitia mchakato huu, wakati mwingine huchubua njia ya mkojo na kusababisha majeraha madogo madogo kwenye njia ya mkojo. Ni vyema kumuona mtaalamu wa afya ili kuangalia uwapo wa aina hii ya mawe kwenye figo. Lakini tatizo lingine kubwa, mkojo uliochanganyika na damu mara nyingi huashiria saratani ya kibofu, na hasa ikitokea huambatana na maumivu yoyote. Hivyo ni vyema kuwahi kupata vipimo ili kuliwahi tatizo hili katika hatua zake za awali. Ushauri, uonapo dalili hizo, nenda haraka kamuone mtaalamu akupime na kukutibu. Lakini imekuja kwa udhamini wa Jafari G Hardware and Machinery Company, ambao hawa ni wauzaji vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099 pamoja na Jambo Food Products, ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji Jambo, ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako na vinywaji kede kede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.